Kwa jina Said Ghithan Bakhresa au Coach Parera hapa. Kama mnavyojua hivi twajiandaa kwa timu ambayo itakwenda trip Dubai. Hivi leo twajipima nguvu sisi na media, Coast Media, twajipima nguvu na wao. Sasa tushapiga gemu mbili, bado hii leo ya tatu, na tutaendelea kufanya friendly match na tutaendelea yani kushikana vizuri ili tupate kujuana, tuwe na nguvu moja, ili tukienda kule tukicheza game sote tunajuana na tutakuwa tuko fitness, tuna mazoezi ya kutosha. Kama anavyoambia jamaa, hii trip ya Dubai iko tayari, ishaiva, mambo shakuwa kuwa hayawe hayawe yashakuwa, alhamdulillah. Mungu akipenda sisi Disemba tarehe 3 tuondoka, tutoka Mombasa mpaka Dubai direct, ndege direct kutoka Mombasa mpaka Dubai. Kama alivyoambia jamaa, nilizungumza mimi karibu mwaka mzima, niliwaambia ilikuwa ni 100,000, ilikuwa ni tikiti ya kwenda na kurudi na visa plus kula na kulala plus na transport. Niliwaambia jamaa wingi wakaona labda hayawi, wakaona labda ndhihaka, lakini ashakuwa mambo ashaiva tayari, chakula hivi tuitia mdomoni. Hivi Mungu akipenda jamaa, tarehe 3 sisi tuondoka twenda zetu Dubai, kila kitu tusha arrange kila kitu.
Mtakaa siku ngapi na ni miji gani ambayo mtakwenda kucheza?
Kwa kweli twenda kwa wiki 3. Unaenda kwa wiki 3, yani 21 days hiyo. Hiyo trial kule ya wako mascout, wako makocha na tutateza vilabu aina mbalimbali. Kwa hivyo watu washatuandalia kule na sisi wao wanatusubiri sisi kufika huko. Tukifika huko inshallah Mungu akipenda twenda piga games zetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na tutatumia siku 21, 3 weeks kucheza huko Dubai na miji mbalimbali, Ajman, Sharjah, Dubai, Abu Dhabi, kote kote tutapiga huko inshallah Mungu akipenda.
Ndugu yangu Parera, kuna wahisani wowote ambao waliweza kujitokeza na wakawa ni wenye kukusupport juu ya jambo kama hili, hususan wanasiasa ambao wengi wao ni marafiki zako?
Allah, kusema kweli wahisani wao wajua hii trip yetu. Kama wanasiasa rafiki zangu, ndugu zangu, niliwafanyia kampeni hali ya juu, lakini mpaka sasa hakuna aliyejitokeza mpaka sasa wanasiasa. Wao wamefanya tournament nyingi sana na shirika mbalimbali walifanya tournament, lakini baada ya tournament ama zile tournament zao za wanasiasa baada zishamalizika, hakuna kitu chochote ambayo yafanyika. Shafahamu kitu ambacho nawaomba mimi, nawaambia wanasiasa wao wanijua vizuri sana na tunshibana nao na marafiki zangu na wajua habari kuhusu hii trip. Tuwaomba bana wajitokeze bana. Mimi ni kama nilivyofanya hizi ghera, si wallahi, baada ya Mungu ni mimi nafanya hii ghera, najitolea jamaa, si kitu matezo hii, si kitu ya machezo hii. Fikra niliyotoa mimi sidhani kama, sitaki kujisifu, sidhani kama mtu mwingine atajitolea kama mimi nilivyojitolea. Kwa hivyo naomba wanasiasa au matajiri fulani, muona hao ambao tuko na hii timu, wingi wao wazee wao wajiweza, lakini kuna wengine hawajiwezi maskini. Kuna wengine walia wallahi, waje na 70,000, 80,000, wanaambia bwana Coach Parera tuna zoezi. Naambia hizo hazinifai kitu, hiyo 100,000 ni bure tayari. Sasa mimi nasema hawa wanasiasa wanaofungua matournament wa matajiri, mashirika fulani, kwa nini wasitoe kila timu maplayer wawili wawili, wa sponsor, alafu wafike kama maplayer 15, wanaambia bwana maplayer nenda nao jaribu, wakajaribu bahati yao mariski yao kule mbele. Manake kule kuna first division, second division na third division. Na kule wataka watoto wenye talent. Mimi nasema siku zote wataka watoto wenye talent. Sasa wingi maskini watoto watakwenda na mimi, lakini hawana uwezo, hawana pesa. Ndio naomba mimi matajiri ama wanasiasa, sitaki kutaja jina, wajitokeze at least wasupport wale watoto wa sponsor kama wawili wawili, wafike kama player 15, nende nao wakajaribu bahati yao, riziki yao kule, pengine andikwa riziki kule, wende kule wakajaribu bahati yao. Manake kama ninavyowaambia kule kuna mascout, kuna na makocha na wataka vipaji, wataka watoto wenye talent uende kule. Sasa kama ninavyosema mimi hapa maplayer ninao mimi kweli maplayer, lakini si player hivyo. Manake hao wingi wazazi wao hawajiweza kifedha. Sasa kuna wengine ni wazuri zaidi kuliko wao, wana talent zaidi, lakini hawana uwezo kifedha, hawana uwezo kifedha. Naomba bana, naomba wanasiasa wajitokeze au matajiri wa sponsor watoto nende nao. Hakuna tena muda, bado 2 weeks ndio tuondoka sisi, Mungu akipenda.
Hisia yako kama kijana juu ya safari hii ya kuelekea Dubai kwa minajili ya kwenda kucheza mpira ni gani?
Kwa jina naitwa Nuren Mohamed Ali. Tumefurahi sana kwa kocha wetu Coach Parera kutupangia trip kama hii ya kuasisi kwenda kuonesha talanta yetu na kuweza kwenda kuonesha, kwenda kusafiri kwa pamoja, kwenda za team kuonesha talanta tuliyokuwa nayo.
Na tunamshukuru sana kwa kufanya kazi hii kubwa.
Matarajio yako juu ya hii safari ni gani?
Kwa kweli tunatarajia kila mmoja hapa well prepared, ametrain. So ni kila mtu aoneshe kipaji chake alichojaliwa nacho. So tukionesha mpira mzuri na tukionesha kuwa Mombasa ama Kenya tuko na vijana wenye vipaji, huko mbele tunaweza kujiuza na tukapata sponsorship pia.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.